Na mambo ni vipi, mambo ni aje? Karibu tena basi kwenye YouTube channel yetu ambayo kama kawaida huwa tunakuhabarisha na kuburudisha kwa matukio mengi. Right now nimekusogezea habari kuhusiana na Zari the Boss Lady. Najua watu wengi mtaanza kujiuliza Zari kafanya nini tena, mbona kila siku Zari, kila kitu lazima mumgusie Zari. Anyway, Zari unajua bana, na ndio maana hata unajua mtu anapozungumziwa sana, unajua kuna vitu ambavyo anavifanya vinamfanya azungumziwe sana. Huwezi tu kumzungumzia mtu without any reason. Yani wewe unamzungumzia mtu tu bila sababu ya msingi, yani bila, unajua lazima kuwe na vitu ambavyo vinasababisha huyo mtu azungumziwe kwa namna moja au nyingine. Ni sawa ni star, lakini je, kafanya kitu gani mpaka azungumziwe? Anyway, nimkuletea habari kuhusiana na Zari the Boss Lady. Kwenye account yake ya Instagram ameposti kitu fulani vya amazing, yani amefurahia kwa kufikisha followers milioni 7. Sijui unanielewa, yani milioni 7. Sasa swali ni je, linakuja kuna star yoyote ama kuna mtu yoyote ambaye amefikisha milioni 7 kwenye Instagram na vitu vingine kama hivi? Yani for sure hakuna hata star mmoja wa kike hapa East Africa ambaye ameweza kuifikia hiyo milioni 7 kama alivyoifikia Zari. Lakini unaporudi vile vile hata kwa mastaa wa kiume bado kuna Diamond Platnumz ambaye ana followers ni karibia ni milioni 8. Unajua katika hizi mbio huenda Zari anaweza akamfikia hata Diamond hiyo milioni 9 point something kama milioni 9.5 hivi ya Diamond Platnumz, anaweza akaenda na hata akampiku, unajua, na akaendelea kusonga na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, unajua hili ni jambo zuri, na ukiona unafuatiliwa kiasi hiko kuwa na followers wengi zaidi kuliko wenzako, basi ujue kuna vitu vya tofauti ambavyo unavyo. Unajua sawa, Zari watu wengi sana hawamuelewagi. Ni watu wengi sana wanaona kama ni mtu ambaye yani ni mtu wa show off sana, alafu ana fake life sana, lakini ndo hivyo, ndo mtu ambaye anafuatiliwa na ndo mtu ambaye ana watu wengi zaidi. Lakini kumbuka kuwa alisema mwaka huu sio mwaka wa mchezo mchezo, anaweza kapruni, yani tusubiri tu kupruniwa hapa, kwamba yani akikuona tu uelewekeleke kwenye page yake, yeye hataki kabisa wale marafiki wanafiki, kwamba wewe anakusaidia alafu ukaenda at the same time kwake kuomba msaada wowote, hata kama ushauri hata wa nini, alafu unamtolea nje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye anaweza akapruni watu. Anyway, kwenye Instagram page yake Zari ameposti picha fulani hivi akiwa amebeba nani yake, imeandikwa Zari, maua yake yameandikwa Zari, then kwenye naniliu pale kwenye caption akaandika maneno mazuri, appreciation post, yani ni kwamba vile amefurahia zaidi vile ambavyo amefikisha hiyo milioni 7. Amewashukuru watu kwamba posti ya shukrani, asanteni sana kwa milioni 7, yani 7 million followers. Then nawashukuru sana nyie followers wangu, nyie ni watu muhimu sana kwangu na pia ni vipenzi vyangu. Kwa wale wanao dhani ninanunua followers, na nyie jaribuni pia. Instagram ina masharti makali haswa kwa peji zilizokuwa verified. Ukajaribu kukiuka sheria zao, akaunti yako inafutwa mara moja. Pamoja na hayo, endeleeni kunipenda na mimi nawapenda sana sana, na pia mara 10 zaidi. Yaani na yeye anatupenda. Yaani anasema tuendelee kumpenda. Unajua, na yeye pia anatupenda sana sana mara 10 zaidi anavyotupenda. Bana. Kwamba yani kuna watu wale wanaomdisi Zari design fulani hivi kwamba ananunuaga nini? Ananunuaga au followers na vitu vingine kama hivyo. Ndio hapa amejaribu kuweka watu wazi kwamba yani na nyie mnaojaribu kuniambia kwamba nanunua followers, jaribuni basi na nyie, kwa sababu amesema kwamba Instagram huwa ina masharti makali sana, hasa kwa peji za watu wakubwa kama hizo ambazo tayari ziko verified. Ukijaribu tu kukiuka sheria zao, unajikuta akaunti yako inafutwa mara moja. Lakini vile vile akasema tuendelee kumpenda. Unajua tukubali tu kwamba Zari ana watu wengi, ana wafuasi wengi ambao wanamtazama. Kuna watu wengine hawawezi wakiamka tu asubuhi hawawezi wakaendelea kufanya kitu chochote bila kupitia kwenye page ya Zari kuona kwamba Zari amefanya kitu gani siku ya leo, Zari kaposti nini, Zari kafanya nini. Unajua, kwa sababu watu wengi sana wanamkubali, japokuwa kuna zile ups and down, japokuwa kuna hivyo yani. Unajua kuna watu wana gain vitu vingi kutoka kwa Zari. Sawa, wewe mchukie, najua duniani hakuna watu wote watakao kupenda. By the way, lazima kuna wengine watakuwa opposite. Yani lazima kuna wengine watakuwa hawako kabisa na wewe, watakuwa yani lazima ma haters watakuwepo, of course. Hauwezi kuwa na lovers kote. Lazima haters watakuwepo. Lakini ndio hivyo.
Amefikisha milioni 7 na ametushukuru sie ambao tumemfollow bana, yani ametushukuru sie vipenzi vyake ambavyo tunaendelea kumsupport kwa namna moja au nyingine. Na ametuambia kwamba yani sisi ni watu wa muhimu sana, yani nyinyi ni watu wa muhimu sana pia vipenzi vyake na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni Zari the Boss Lady, amefikisha followers milioni 7. Sio jambo la mchezo, ni jambo. Sasa hapa ndo utaona wale mahaters wanatamani hata kumblock na vitu vingine kama hivyo, lakini ndio hivyo, kashafikisha milioni 7. Ameshukuru watu wake ambao wamemsupport, ambao wamemfollow, wanaozidi kumfuatilia kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile miongoni mwa wanawake East Africa wenye followers wengi ni Zari the Boss Lady. Kwa upande wa wanaume anaongoza Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa chati imebebwa na watu hawa ambao walishawahi kudate, ambao ni wazazi, yani unajua kuna ubini pale ambao upo kati ya Zari na Diamond, na ndio hao ambao wanaikimbiza Instagram kwa namna moja au nyingine, ndio wao ambao wanazungumzwa, sio TZ tu bali nchi zote ni watu ambao wanazungumziwa. Anyway, Diamond yeye ana followers milioni 8.5, yani hizo ni followers tu unajua. Lakini kwa upande wake nani huyu, ukija kwa nani nataka nikusomee followers wengine ambao mastaa wengine ambao wana followers yani ambao yani sijui nikwambieje, ila ambao hawajamfikia Zari na bado kuna kama yani mtu ambaye kidogo anaweza kumfikia fikia hivi karibuni labda ni nani? Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu mpaka sasa hivi ana followers milioni 6.3. Unajua milioni 6 na laki tatu au ni followers wa Wema Sepetu. Lakini ukija kwa Hamisa yeye ana followers milioni 5.3 unajua. Ukija kwa nani? Kwa Elizabeth Michael ama Lulu ana milioni followers milioni 4. Ana milioni 4 followers, imekaa pale bila nukta yoyote. Lakini ukija kwa Tanasha ambaye ni nani huyo, mke mtarajiwa ama ndio wifi yetu wa taifa na shemeji yetu wa taifa kwa Diamond Platnumz, yeye ana followers milioni 1.6. Unajua kwa bado na yeye ana kazi ndefu sana. Lakini kwa Harmonize Konde Boy Konde Gang ana milioni 4.6. Bado yuko chini. Ohoho, ana milioni 4.6. Bana kapitwa tana nani na Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna nani huyu? Kuna Mama Dangote ana milioni 2.2. Hey, Wema Sepetu ndo yaani hapa naona kama kabisa ana jitihada za kumfikia Zari. Wema Sepetu najua naye ni sawa na ma haters wake, lakini ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Watu wengi sana wanamfuatilia Wema Sepetu kuliko maelezo. Na ndio maana mpaka akafikisha hii followers milioni 6.3. Sio mchezo, milioni 7 hiyo hapo inanukia. Lakini akifika milioni 7 ina maana Zari yupo kwenye milioni 8 bana, na Diamond kule atakuwa kwenye milioni 10. Kuna huyu Alikiba yeye ana followers milioni 4.9. Huyu anakimbizana sana Harmonize. Lakini kuna nani? Kuna Babu Tale ambaye ni meneja wa nani huyo? Meneja wa Diamond Platnumz ana followers milioni 2.5. Ukija kwa Irene Uwoya ana milioni 4.4. Ukija kwa Wolper ana milioni 5.4. Kwa ndo hivyo yani, bado watu kumfikia Zari bado inabidi wafanye kazi kidogo. Wema Sepetu anajitahidi milioni 6.3 mpaka kufika milioni 7 kidogo si haba. Unajua iko hivyo. Kwa hiyo Zari ameshukuru wale watu wote ambao wanampa support kwa namna moja au nyingine, na amesema tuzidi, ametuomba tuzidi kumpenda kwa sababu hata yeye pia anatupenda, huwa anawapenda watu wake zaidi ya mara 10. Bana, nini mtazamo wako? Lakini vile vile inabidi umpongeze Zari, sio kitu cha kawaida. Na ndio maana sisi tunamzungumzia sana kwa sababu ndio mtu ambaye anafanya wonders, ndio mtu ambaye anafuatiliwa sana jamani. Utaachaje kumzungumzia mtu ambaye ana followers milioni 7 kwenye Instagram, kati ya mastaa wote wa kike, na sio Tanzania tu, ni East Africa nzima. Bana, kwa lazima azungumziwe kwa namna moja au nyingine. Iko hivyo, habari ndio hiyo hapo. Wewe ni nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari kama nilivyokusogezea hapo? Nakupa uhuru wa kutoa maoni yako, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakie